Kwa muda mrefu kumekuwepo na dhana potofu kwamba wanawake ni dhaifu kuliko wanaume, lakini tafiti za kisasa zimeonyesha kuwa wanawake wana uwezo wa kipekee katika nyanja mbalimbali za maisha. Kwanza, wanawake wana uwezo mkubwa wa kufanya kazi nyingi kwa wakati mmoja. Mama anaweza kupika, kunyonyesha, kusafisha na kutunza familia bila kuchanganyikiwa. Pili, wanawake hukabiliana na mfadhaiko kwa ufanisi zaidi. Wakiwa wamezoea majukumu mengi ya kijamii na kifamilia, wamejenga ustahimilivu mkubwa. Wana uelewa mpana wa kihisia unaowasaidia kutambua na kushughulikia matatizo mapema. Tatu, huzalisha kinga mwili nyingi zaidi na seli zao za kinga huwa na ufanisi mkubwa dhidi ya maambukizi. Nne, wanawake huishi kwa wastani miaka 5 zaidi kuliko wanaume. Sababu ni pamoja na uchunguzi wa mara kwa mara wa afya, lishe bora, mazoezi ya mwili na ufuatiliaji wa afya kwa umakini. Tano, katika mawasiliano wanawake huongoza. Uwezo wao wa kuwasiliana kihisia na kujieleza kwa kina huimarisha uelewano katika jamii na familia. Kwa hakika, uwezo wa wanawake si wa kubahatisha, ni wa kipekee, wa kisayansi na wa kuenziwa. Jamii inayotambua na kuhimiza uwezo huu hujenga msingi imara wa maendeleo ya pamoja.